Wanasemaje?
Wanawakaribisha.
Wanatukaribisha sana.
Yeah.
Wewe ukiniangalia mimi nikija pale naiko kwenye sekta gani?
Wewe kwenye kompyuta nahisi uko vizuri, uko vizuri.
Kwenye kompyuta eh?
Sasa sijui udereva.
Hapo ndo ninapenda kubeba kesi ya mauaji. Uko kwenye udereva. Hatari. Sofia, karibu sana bana.
Asante.
Ndio, wewe ni mzuri sana kwenye mashairi.
Yeah.
Ehe, ni mtunzi wa mashairi, lakini pia zaidi ni kwamba pia na wewe umekuja hapa leo kwa ajili ya hiki ambacho kinaendelea katika sikukuu ya leo ya Christmas. Zaidi ni kwamba utunzi wako umeelemea zaidi katika masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, na kwenye matukio kama haya vitendo kama hivi huwa vinatokea sana, kwa sababu kutokana na ile furaha iliyokithiri.
Ukatili. Yeah. Eh,
Yaani unakuta kuna wengine pengine nao hata pia mavazi yanapelekea nini vile maeneo pia ambayo tunakuwa tunajichanganya. Naam. Sofia, leo umetuletea nini?
leo nimewaletea shairi utenzi
Utenzi.
ambao unahusiana na masuala ya kupinga ukatili.
Sawa. Mimi nasikiliza kile ambacho umetuletea. Nataka kukisikia.
Japo kwa uchache.
Japo kwa uchache. Japo kwa uchache tu.
Soma.
Bana Sofia ni mzuri sana kwenye mashairi, mzuri sana.
Na akimaliza atuambie kwa nini aliangazia sana juu ya ukatili wa kijinsia.
Na mimi natamani kuthibitisha.
Bismillahi, naanza kwa jina lake muweza, niweze kuyatimiza niliyoyakusudia. Kwanza nitoe salamu kwa ndugu zangu Islamu, assalamu alaikum nyote mulohudhuria. Kwa upande wa wenzetu basi tumsifu Yesu, kwa nini umoja wetu salamu kuitikia. Baada salamu kutoa nasema nilokujia, ukatili jinsia nchini kupingia. Pia na kwa wanawake yapaswa ifahamike, nao wasifadhaishwe kwa mabaya kufanyiwa. Nikianza na watoto, nyingi zao changamoto, wanapitia mazito majumbani wanokaa. Hasa watoto wa kike yapaswa ifahamike, changamoto hii ifike kwa jamii yote pia. Binti aweza tongozwa na baba yake wa kwanza, tena na kumueleza mama asije mwambia.
Hey, hatari sana, hatari sana.